Ni mchezaji ambaye ni mjanja mjanja, kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kubaki kwenye mataa. Sasa anakwenda Stefano, Stefano na James. James anachukua sasa mpira, anapokonya ule mpira sasa anao Fort. Fort anamwachia James. James anao mpira. James anao mpira, tabanao anamwachia kumtafuta nani? Eriki. Eriki anao mpira sasa. Anao mpira sasa, anao mpira sasa, anao mpira sasa Eriki. Anamtafuta Mao. Mao ashafika huyu mtu. Huyu mtu ni hatari. Mpira pale kwa kipa nao ule mpira. Anataka kabisa ule mpira. Ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari kwenye lango la timu ya Simba. Nimekwambia mchezaji Mao ni hatari sana, ni mjanja mjanja. Anadanganya, anapiga kama anapiga kama anaacha, kama anapiga kama anaacha. Alafu ndo anatembea hivyo. Kuwa makini sana. Ni mchezaji mjanja mjanja na amepata kucheza kwenye timu kadhaa hapa mjini. Kwa hiyo ni mchezaji mzoefu na ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Kwa wale watu ambao mnafuatilia vipaji, kwa huyu mchezaji Mao ni hatari sana. Na ukishuhudia vitu anavyofanya hapa uwanjani ni vitu virahisi sana. Unaweza kufikiri mpira mrahisi, lakini mpira mgumu mno. Kwa hiyo tuendelee kuangalia ufundi ambao umetengenezwa na makocha wa timu zote mbili na kutoka kwenye kipaji cha mchezaji mmoja mmoja. Sasa mpira unaanza sasa kutoka golikipa, unapigwa lango la Yanga. Anao sasa Kanyala. Kanyala anafinya lakini kocha anatokea na mtibulia. Refa anasema foul kuelekea lango la Yanga. Anasema baadaye wamefanya foul. Refa sabu, refa kuna mabadiliko huko.
Refa kuna mabadiliko.
Mau, mabadiliko ya kwanza anatoka Mau, anasema
Muchini Mawe agiye hanze, enje nimero 2.
nani?
Umupira urakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, Kigali.
Sasa ni foul kuelekea timu ya Yanga. Foul inapigwa kuelekea timu ya Yanga.
Kufla kufa kufa
40 40 40.
40 40 40 de remplacement de échange de équipe de Yanga de African.
Yeah. Inakwenda pale piga karibu na lango la timu ya Yanga, lakini golikipa anatokea na unyaka ule mpira. Anapiga pale mbele. Inakuwa sasa anakwenda sasa huyu anakwenda na mpira. Inakuwa ni hatari kwenye lango la timu ya Simba. Anakwenda huyu, anakwenda, anakwenda, anakwenda. Anao mpira, anapiga cross ndefu lakini Kataja anaona ule mpira, anachukua Jazeel. Jazeel anamwachia Hashim. Hashim anatulia ule mpira. Anaangalia machia nani, anamwachia Kanyala, Kanyala anakwenda. Kanyala anakwenda, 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 anakwenda. Hatari kabisa, ilikuwa goli kabisa hiyo. Golikipa anatokea na uchukua ule mpira. Ilikuwa ni hatari kabisa. Hatari kabisa.
Ariko hariya birigaragara kabisa ekipe ya Simba yagiye nabi, yatangiye kujomba mu izamu, ariko Gardien biragaragara kabisa ameze neza, ni munini, afite umubiri munini mu gihugu.
Hatari kwenye lango la timu ya Simba.
Oh, igitego!
Penalty! Alikwenda huyu mchezaji ni hatari. Huyu ni mjanja sana huyu mchezaji.
Ni ikosa.
Huyu Pono anajua kucheza na refa. Alienda kafanya miujiza pale ikawa penalty. Yanga wanapata penalty. Na refa anaenda kutoa kadi ya njano. Kwa huyu mchezaji ambaye amefanya foul, refa anaenda kutoa kadi. Lakini mchezaji anaondoka sasa, sijui anaenda wapi kule barabarani. Anapigwa kadi kwa kufanya madhambi na kusababisha penalty.
Uyu mukinnyi biragaragara afite umujinya, yakoze amakosa yatumye ekipe ya muri Yanga yabonye penalty hariya. Sasa sinzi kabisa ninde agiye kumubita iyi penalty, tuzababwira gahunda kuno biteye, ariko umupira urakomeye cyane mu gihugu, umupira urakomeye, urakomeye cyane muri Tanzania, ibintu birashushe muri division 2026, 2025, ariko hariyo umupira waje gutimba.
Penalty sasa inaenda kupigwa kuelekea lango la timu ya Simba, na anayechukua mpira pale kwenda kupiga penalty ni huyu mchezaji hatari anaitwa Gaga. Sasa refa ameamuru penalty na mchezaji huyu wa timu ya Simba almaarufu kama Gilbert amefanya faulo ambaye yeye alihesabika kama beki wa mwisho. Kwa hiyo refa akamzawadia kadi ya njano na hatimaye mkwaju wa penalty. Sasa tunaenda kushuhudia mkwaju wa penalty na refa anatoa maelekezo kwa golikipa kwamba unatakiwa ukae kwenye mstari, usihamehame kuja mbele.
Wow, penalty, je sais bien
Yanga wanaandika goli la kwanza. Yanga wanaandika goli la kwanza. Yanga wanaandika goli la kwanza. Goli la kuongoza Yanga wanaandika hapa katika viwanja vya Magereza.
Yanga yabonye igitego kimwe ku busa.
Ekipe ya Simba ifite 0, Yanga ifite igitego kimwe. Mu rurimi mu Gifaransa, Yanga 1 1 1 1 1 de bien 0 de ekipe ya Simba de Sportif.
Mpira sasa umeanza.
Merci beaucoup. Kabuka.
Mpira sasa umeanza, Simba wameanza hapo. Anao sasa Afle anachukua mpira, anatafuta mwanzishe nani la machia pale, Gilbert. Gilbert anatafuta mpira, pasi ndefu, anamtafuta Mchiji. Mchiji anatuliza mpira pale, lakini anatokea Gaga anachukua ule mpira. Yanga sasa wanao. Yanga amechachama, anapush, anachukua ule mpira kwa foul kutoka kwa Gilbert. Naona huyo mchezaji kama amepanic hivi, kama coach asipoangalia hili linaweza kuigharimu timu yake. Inaonekana amesha panic sasa, hawezi kucheza mpira. Kwa hiyo kama coach asipoona tatizo hili itakuwa ni shida, inaweza kuigharimu timu. Unapokuwa unacheza mpira kama hii hutakiwi kupanic.